Na moja ya changamoto ambayo wajasiriamali mnaipata na mama zetu mnapata ni masoko. Nimeona kazi kubwa ambayo mnafanya. Nilikuwa naona maonyesho hapa, lakini nimeshiriki maonyesho yenu, ni masoko. Tumekubaliana na TWCC kwamba tutaendelea kupata na kila fursa tunayoendelea kupata, tutaendelea kutoa nafasi kwa kina mama kuonyesha hapa na sehemu nyingine. Lakini kama alivyosema mtendaji mkuu, tuliamua kama Ilala kila mwezi wa 9 tutenge siku 7 wajasiriamali wote wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini Ilala waje waonyeshe bure. Kwa mara ya kwanza tumeanza kwa kushirikiana na TWCC mwaka jana, na mwaka huu pia mwezi wa 9 tumepanga. Kama watu wanakwenda Sabasaba sijui wapi kuonyesha, wale uwezo wao tayari umeshakwenda juu. Lakini na sisi kwa sababu Dar es Salaam ndio wafanyabiashara, Dar es Salaam ukimwambia meza ya mjasiriamali atakuelewa. Sisi Dar es Salaam mjasiriamali, biashara, mjasiriamali, biashara. Hata simu zikipigwa ni biashara, biashara, biashara. Zamani huko ule ugomvi wa mkulima na mfugaji, sisi hapa hamna. Ugomvi wetu ni eneo la kufanya biashara, eneo la biashara, eneo la biashara. Na sisi kama Ilala tunakwenda kuhakikisha tutajenga masoko. Soko lile la Mchikichini, kuhakikisha kujenga katika standard ya sasa, kuongeza wafanyabiashara, lakini pia kuleta mvuto wa wafanyabiashara wa nje ambao wanaweza wakaja hapa. Lakini kujenga lile soko la Ilala. Mama zangu nyewe ni mashahidi, mmeenda kwenye lile soko la Ilala. Tunataka kujenga kuwa soko la kisasa ili kuendelea kuvutia jiji la Dar es Salaam.
Leo hii tuna jambo letu, tuko hapa kwenye hoteli hii ya Serena, ikiwa ni mkutano wetu wa mwezi ambao tunakuwa nayo kila wakati, lakini kwa mwezi huu tuna jambo la kuzindua tawi la vijana. Tumekuwa tukiendeleza masuala ya wanawake wafanyabiashara katika sekta zote, katika ngazi zote, kwenye mikoa yote, lakini tumelitafakari swala zima la vijana wetu. Sisi kina mama tunakuwa na biashara, tunakuwa na shughuli, lakini wanaokuja kuturithi ni vijana. Kwa hiyo vijana wanaweza wakawa wavulana, wanaweza wakawa wasichana. Kwa hiyo tuliliangalia ili tukasema hapana, tuweze kuwaunganisha vijana ili wawe sehemu ya kupata fursa kwa uharaka na kuweza kuzifanyia kazi.
Kwa siku ya leo, hii ni mikutano ambayo huwa tunaandaa kwa ajili ya kuwaleta pamoja wajasiriamali wetu, kukutana, kubadilishana uzoefu, taarifa, lakini pia tunaleta wadau mbalimbali kuzungumzia fursa mbalimbali ambazo ziko kwenye taasisi zao na huduma wanazozitoa ili wanawake na vijana waweze kuzitumia na kunufaika. Lakini kikubwa zaidi kwenye mkutano huu leo tunazindua rasmi cluster ya vijana ndani ya TWCC. Kwa hiyo tutakuwa na idara maalum ndani ya TWCC ambayo itakuwa inashughulika masuala ya vijana.
Naitwa Happy Liaru, ni mkurugenzi wa Happy Welfare Foundation. Na leo tuko hapa kwenye mkutano huu ambao unahusu vijana, na sisi Happy Welfare Foundation tuna mradi sasa wa kuwasaidia hawa vijana kupata mitaji. Kwa maana hiyo ni vijana kuja kwenye taasisi yetu na kuingia kwenye programu yetu ya Yes Vikoba ambayo sasa wanaweza kupata mikopo bila riba. Kwa hiyo tunaona kwamba ni vijana ni taifa la kesho kama jinsi ambavyo ajenda kuu ya mkutano huu. Kwa hiyo tunaona kwamba sasa kama kijana anaweza kubuni biashara yake, anaweza kuja kwetu na sisi tukampatia mtaji kwa ajili ya kufanya kile ambacho anategemea kufanya.